Labda shekhe, sasa kama alivyoambia watazamaji wetu hapo awali kwamba tunategemea kufanya kipindi maalum kabisa, kipindi kitakachoitwa Riyaadhu Swaalihiin ambacho insha Allah biidhnillah utakiendesha wewe na utatumia kitabu cha Riyaadhu Swaalihiin kufundishia darsa hiyo. Labda unawaambia nini watazamaji?
Kwanza kabisa nachowaambia wategemee kupata mengi ya kheri kupitia kitabu hichi.
Naam.
Riyaadhu Swaalihiin kama ilivyo lenye bustani la watu wema, bustani la watawa. Mwanachuoni huyu Imamu Nawawi rahimahullah amelenga mle kuwafundisha watu, kuwapika watu na kuwalea watu. Mimi kwa upande wangu naona watu waliosoma wakaelimika wako wengi.
Naam.
Lakini tatizo kubwa tulilonalo ambalo lazima tulikiri ili tutafute dawa, upande wa akhlaq, upande wa tabia, upande wa malezi ya mioyo, bado tuko chini sana. Ukiangalia ile geji imeshuka mno. Tarbia kwa maana ya kujilea roho zetu kila upande. Ukiangalia akhlaqi za wanavyuoni wetu, ukiangalia akhlaqi za waumini wetu wa kawaida, bado tuko nyuma. Nawawi alicholenga katika kitabu hichi, mimi nimesoma kama mwanataaluma elimu ya akhlaqi, lakini nadiriki kusema sijakuta kitabu kilichokusanya na kwa ukamilifu mkubwa akhlaq, vitabu vilivyoandikwa na binadamu, sijakuta zaidi ya Riyaadhu Swaalihiin.
Allahu Akbar.
Naamini kwamba kila linalomgusa binadamu, ile au binadamu mzuri, binadamu aliyo salama, binadamu mwenye tija kwa jamii, naamini Riyaadhu Salihina ni kweli ni jina linaendana na kitabu chenyewe kilivyo. Kitabu ambacho akiyasoma mtu yaliyomo na akaamua kuyafanyia kazi kwa taufiki ya Allah, naamini ni kitabu ambacho kitapika na kuwatengeneza watu wazuri, watu wema, kwa sababu kila engo ya binadamu mle imeguswa. Kila engo. Watafuta elimu wameguswa, watoa elimu wameguswa, wafanyabiashara wameguswa, wafanyakazi maofisini wameguswa, watawala na wanaoongoza watu walioshika marungu ya dola wameguswa. Hakuna kada ambaye haikutamkwa, haikuelezwa, lakini imeelezwa mle kwa msingi wa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba sio hao tu watakaotusikiliza, lakini mimi kwanza nataraji kufaidika kuliko yote mwingine. Sisemi kwamba sina habari na riadha. Nashukuru kwamba riadha nimesomeshwa, riadha nimewahi kuisomesha yote kabla kwenye darasa duara, lakini naamini ni kitabu ambacho hakizeheki. Kila unaposoma unazidi kufaidika upya. Kwa hiyo watazamaji wetu watarajie kunufaika na kufaidika katika kila kona inayomgusa mwanadamu kupitia Riyaadhu Salihina ya Imamu Nawawi, Allah amrehemu.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Twaha Suleiman Bane huyo akianza kutudadavulia kidogo na kutoholea yale ambayo tutaweza kuyapata faida mbalimbali katika darasa yake atakayeanzisha hivi punde tu kupitia Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.